Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Baraka Petro Nanyaro, mimi ni mshirika wa mahali hapa.
Ndio. Amen.
Kipekee namshukuru Mwenyezi Mungu, maana ile ibada ya Jumapili tarehe 4 Mungu alinifungua na roho ya mauti.
Amina.
Namshukuru Mungu sana, maana baba askofu alipokuwa anaomba, aliomba akafika mahali akasema, namuona farasi wa kijivu kijivu, naye aliyempanda ni kuzimu na mauti. Kweli usiku wa Jumatatu nikaota nimempanda farasi, lakini yule farasi anaruka, anapotaka kuruka hivi kuning'ata anifikii, anapotaka kuning'ata hivi anifikii. Nikaona baadaye ameteketea kabisa, nikasema Mungu ameniepusha na roho ya mauti, maana nilikuwa nife kweli, maana nilikuwa mizimu ilikuwa kama roho ya mizimu ilikuwa inanitokea. Nikaona Mungu amenifungua kabisa, nikajisikia amani, nikasema lazima nitakuja kumshukuru Mungu, maana Mungu amenitetea mambo makubwa sana.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Jambo lingine nataka nimshukuru Mungu, maana nilipofika mahali hapa, nilianza kufika pale Ngaramtoni, ilikuwa ni mwaka 2013. Tulikuwa tumezuiliwa na roho, tulikuwa na roho ya laana ya kukosa uzao. Lakini nilipofika tu Mungu alitufungua. Mungu amenipa watoto, tuna uzao. Kweli nambariki Mungu sana, maana ilikuwepo laana mbaya, maana hata kakaangu ameoa mwaka 2006 mpaka leo hajawahi kupata uzao, mke anafanyia operation mara kwa mara. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba ilikuwa ni mizimu mibaya sana, na mdogo wangu alikufa mwaka jana mwezi wa 10, alijinyonga. Ni kijana alikuwa mzuri, lakini nikaona ni roho ya mizimu. Lakini nilipofika kwenye hii madhabahu, Mungu amenifungua, amefungua afya yangu, amenifungua kwenye uchumi wangu. Kweli nambariki Mungu, maana hii madhabahu ni madhabahu ya kweli. Baba askofu anavyotamka kitu, sio kwamba anaongea tu kweli kwamba ni porojo, anaongea kitu ambacho ni kweli kinatoka kwa Mungu. Kwa sababu kama ile Jumatatu, kama ile ibada ya Jumapili, kama sikuja ibadani kweli ningeweza kufa, ningeweza kulala tu nikaamka, watu waamke wakuta nimekufa. Lakini namshukuru Mungu sana.
Amen. Amen.
Mungu amenitetea na mambo makubwa, hakuna mtu angeweza kunitetea.
Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Unajua Mungu anafanya kitu cha ajabu. Wangapi wanakumbuka wakati tulikuwa tunaomba natamka hiyo roho? Na ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana 6 mstari wa 8, asema kisha nikaona farasi wa rangi ya kijivu kijivu, yeye ampandaye jina lake ni Mauti, na kuzimu ikafuatana naye. Alafu napotamka hivyo, huyu bwana naye aliota hiyo ndoto, yuko kwenye hiyo farasi wa kijivujivu, alafu anaona anataka kumng'ata, anataka kumng'ata, roho za mizimu. Kutoka hapo amefunguliwa. Mungu ana njia nyingi za kuhudumia watoto wake, hata kama huelewi lugha ya kiroho utaelewa. Haleluya. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana ambaye anatetea watu. Huyu ndugu anakaa huko karibu Boma Ng'ombe Moshi. Mungu akubariki sana na uzao wako.